Tajilu alfitri, kuharakisha kufungua. Mtume sallallahu alaihi wasallama imethibiti kutoka kwake kupitia sahaba Sahli ibn Sa'di as-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amesema, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra, hawataacha kuwa watu wako katika kheri muda wa kuwa wamefanya haraka kufungua. Mambo mengine huwezi kuyaingiza katika akili ukasema sasa hiyo kheri itapatikana vipi? Tufungue mapema alafu ndio kheri itakuwaje? Mbona mimi sioni? Kwa maarifa na akili ya kawaida huwezi kuliona hilo, lakini kwa kuwa limekuja kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa njia ya wahi, basi hilo liko wazi. Sisi amanna bihi kullu min indi rabbina, tumeliamini hilo kwa kuwa yote hayo kutoka kwa Mola wetu, kwa kuwa aliyesema ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba kwenye kufungua haraka ndani yake kuna kheri. Bali jambo hilo pia linaifanya dini ipate nguvu. Hatujui kwa namna gani, Allah ndiye anayejua zaidi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo, la yazalu dinu dhahira ma ajjala an-nasu fitra, ma ajjala an-nasu al-fitra, haitaacha kuwa dini ni yenye kuwa dhahiri, yenye kushinda muda wa kuwa watu watafanya haraka kufungua. Lianna alyahuda wan-nasara yuakhirun, kwa sababu mayahudi na manasara wao wanachelewesha. Hadithi ametajwa na Abu Daudi katika sunani yake na amesahihisha al-Allama Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahmatullahi alayhi. Mfano, mtu amefungua kwa sababu jua limezama, wewe uko pale airport Dar es Salaam mathalan au Tanga, una safari pengine saa 2, saa 12:30 ndege inaruka. Kwa hiyo wewe umekaa pale, pengine ndio ushaingia kwenye ndege, magharibi tayari, utafuta tende zako ukala na maji ukanywa, mara ndege ikaruka. Baada ya dakika sekunde kadhaa, dakika mbili, waona jua lile, jua waliona, lakini pale ulipokuwa tayari jua lishazama. Lakini uliporuka kwa ndege labda sasa tayari futi 14,000, waliona jua lile. Wafanyaje wewe? Utakuwa umefungua katika mchana wa Ramadhani kabla ya kuzama kwa jua, au ulifungua sahihi na ulikuwa saumu yako iko sawa? Aljawabu ni kwamba mtu huyo atakuwa amefungua sahihi na hatakuwa kwenye makosa na wala hataambiwa ajizuie, kwa sababu hukumu yake ni hukumu ya mji aliyokuweko, na katika ule mji aliyokuwepo mchana alikuwa ushakwisha na umeingia usiku. Ama ikiwa aliruka kabla jua halijazama, alafu akaendelea safari yake kwa jua analiona, hata ulizie jamani, uko vipi, tayari uko? Aulizia kwao kwamba jamani, uko magharibi tayari? Anaambiwa tayari, ala kufungua na watu wa kwao. La, maadamu aliona jua atakwenda nalo mpaka lizame. Lakini kama alikuwa yuko pale na jua likazama, haya yanaweza kutokea, tusije mtu akaona labda ni mambo yako mbali. Yanatokea unaporuka kwa ndege ikiwa kwa futi nyingi, basi pana tofauti baina ya pale ulipokuwa kama jua lazama na huko unakoelekea, pengine ukaliona jua magharibi kwako kutokana na umbali uliopo huko juu angani. Kwa hiyo ikiwa pale ulipokuwa waruka tayari magharibi imeingia, basi unafaa kufungua, kadhalika inafaa kuswali maghrib. Hiyo ni jaiz kwako, hata kama baada ya hapo ukaruka ukaliona jua. Lakini mathalan kama uliruka kabla jua halijatua katika mji wako na ndege ikaruka ukawa tena jua uendelea kuliona, hutaulizia saa za mji wako ukataka kujua watu walishafungua au bado. Utaendelea kusubiria mpaka jua lizame.